Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima. Watu wengi husema iwapo unahitaji mchezo wa kufanya misuli yako ya kinywani ikomae ama ungependa meno yako yawe yenye nguvu, basi kula ama tafuna miwa. Miwa hutumiwa kutengeneza sukari, lakini si miwa aina yote. Kuna miwa aina tatu ambayo mbali na kuila ikiwa mizima inatumiwa kutengeza maji tamu. Miwa hii hukuzwa vipi na hutunzwa vipi hadi iwe tayari kuvunwa? Tazama ujionee.
Miwa ni mmea mtamu sana unaopendwa na wakubwa kwa wadogo. Uwe unajua kuutafuna au la, utang'ang'ana hadi ufaulu kuuonja utamu wake hata kidogo. Miwa huwa na rangi tofauti tofauti. Kuna ile ya rangi manjano na kijani kibichi kwa umbali na mwekundu. Basi ni upi ulio mtamu zaidi?
Yote ni miwa, lakini tuseme utamu ndio tofauti. Hii ya red inaweza kuwa ni sio tamu sana, hii ingine ukute ni tamu zaidi ya hiyo.
Vyovyote vile, kila mtu ana mapendezi yake. Mmea huu ni rahisi sana kupanda. Kata mche wa kupanda kwenye miwa iliyokomaa na uhakikishe iko na nodes ya kuota mizizi. Kisha panda. Lakini tahadhari, usipande ndani ya dibwi la maji ama karibu sana na maji.
Hii nataka kando kando tu na maji. Pahali palipo na maji, lakini ukipanda huko juu haiwezi kukua sababu hakuna maji. Ndio naona inapandwa kando kando tu na maji. Hii ya red ukipanda kando kando ya mto ndio sasa itakuwa ngumu, lakini ikiwa kando kando ya tuseme ya mto itakuwa nzuri sana.
Miwa hupendelea jua jingi na kiasi cha maji. Miwa huchukua kati ya miezi 6 hadi 12 kukomaa, lakini inategemea pia ilipandwa wapi. Mmea huu hutofautiana na ile mimea mingine. Ile mikubwa iliyokomaa ikiendelea kukua, mingine midogo huota kwenye mizizi, hivyo kuendelea kuvuna kila mara. Miwa pia hushambuliwa na wadudu, lakini ni rahisi sana kudhibiti wadudu kushambulia miwa yako.
Tuseme wakati ule unatoatoa ile maganda iko kwenye ile miwa, kuna tuvijudu tunadunga ile miwa. Sasa unaona hiyo miwa inaharibika.
Using'oe mua wote na mizizi yake wakati wa kuvuna, ila kata tu stem ndio mizizi iendelee kukua na kuvunwa msimu ujao. Mtazamaji, huenda ulizoea kuona miwa ikiuzwa ikiwa nzima ama ikitolewa maganda na kukatwa vipande vidogo sokoni na kuuziwa wateja. Unaweza kuongeza miwa dhamana na kutengeneza juice ama maji ya tamu. Lengo likiwa hili.
Niliamua kutengeneza sugarcane juice sababu iko na benefits mingi sana. Iko na health benefits, iko na afya mzuri, na sababu niligundua ukiweka sugar, ukitengeneza juice ya miwa unaweza ongezea vitu zingine, na kuongeza vitu zingine ni kumaanisha unaongeza dhamana, value addition kwa sugarcane.
Kuna mashine aina mbalimbali unazoweza kutumia kutengeneza juice. Kwa mfano, kuna hii na hii. Zote mbili hutumia umeme, lakini tofauti ni kwamba hii ya kwanza lazima ukate miwa vipande viwili kabla ya kuingiza kwa mashine. Ya pili nayo unaweza tumbukiza miwa ikiwa nzima bila kukata vipande viwili. Kumbuka kutumbukiza pamoja na maganda yake kwa mashine zote hizi mbili.
Tunaweka na maganda yote pamoja because hata maganda yenyewe iko na juice, na unajua hata inaongeza tu a little juice, and it is also juice, it is also sweeter. Ni tamu. Hiyo iko karibu na maganda ni tamu. Na tena hii mashini vile imetengenezwa iko na gears, na vile imetengenezwa ni lazima iwe na miwa, iwe na threads za kuisukuma mbele, ndio siko Iko ndefu hivi ndio iingie, because ukiingiza hivi iwezi move. Sasa hiyo maganda inasaidia moving of the sugarcane.
Juice hii huchanganywa na tangawizi mbichi, bizari manjano na ndimu. Loweka viungo hivi vyote viwili kwa dakika 15 hadi 20 kwa maji yaliyotiwa veggie wash kabla ya kusugua na kutoa uchafu wote. Baada ya kusuza na maji safi, kata mara mbili kabla ya kuzitia ndani ya miwa. Kwa wale wanaopendelea ukali kidogo, unaweza kutia aloe vera kidogo. Fuata utaratibu huu unapoosha miwa.
Wakati wa kutengeneza tunaenda tunachagua ile mzuri mzuri, tukichagua then tunakatakata, tukikatakata tunaweka kwa gunia, inaletwa hapa. Kutoka hapo unakunja, unaweka maji kwa ndoo hizi kubwa. Kama hii kubwa iko na maji ya kwanza, unaweka ndoo ingine ya pili na ndoo ingine ya tatu. Ndoo ya kwanza ndio ya mwanzo, na ndio unatumia brush kumbrush kuchugua ndio itoe uchafu yote. Kuna kemikali tunaongeza kwa maji ya kwanza na ndio tunaita veg wash. Na hiyo veg wash ni mzuri sana ya kuosha vegetables na kusafisha matunda, ndio wadudu wote wafe na mayai yote na uchafu na soil itoke. Kwa maji ya pili ni ya kurinse. Wakati umerinse, then unachukua kisu unatoa huko kwa nodes. Huko kwa nodes, eh? Unatoa ile iko huko uchafu inaweza kuwa imekuwa, na unakuwa kwa makini, kwa uangalifu mzuri. Then from there una rinse tena, unaenda maji ya mwisho. Kwa maji ya mwisho tunaweka solution inaitwa Milton solution. Milton solution is good for sterilizing because tunataka kupatia watu kitu safi.
Baada ya hapo, kata na kuiweka mahali pasafi. Kwa sababu ni chakula cha binadamu, osha mikono kwa maji safi kabla ya kuanza kutengeneza juice. Mazingira ya mahali unapofanyia kazi pawe pasafi pia, ili mainzi na nyuki wasivutiwe na sukari ya miwa. Biashara hii pia ina changamoto zake licha ya utamu uliopo.
Moja ni kanjo, anakuja anataka barua, pia anataka tuwe wasafi, pia kukiwa na baridi watu hawakunywi juice. Bei ya tangawizi inaenda juu, pia lime, miwa, saa zingine inakosekana.
Manufaa ni kochokocho. Mbali na kuongeza nguvu mwilini ya kuendelea kufanya kazi, huburudisha nafsi haswa wakati wa kiangazi. Kwa sababu ya alkaline iliyo ndani ya miwa, husaidia kupiga cells zinazosababisha kansa ya matiti, yani breast cancer na prostate cancer.
Inasaidia sana sana hangovers, mtu akilewa sana, pia kidney, liver, stomach, pia iko na carbohydrates, iko na vitamins, iko na minerals.
Pia huzuia harufu mbaya mdomoni. Usiache juisi yako ikae sana bila kutumiwa baada tu ya kutengenezwa.
Iwapo unatengeza maji tamu ya miwa, usafi ni muhimu haswa kwa vifaa unavyotumia na pia wewe mwenyewe ili kuzuia inzi na magonjwa. Wacha sasa tupate vidokezo.
Hakikisha kwamba nyasi yako ya hay haijakauka kwa sana unapoivuna, ndiposa isipoteze madini muhimu. Hakikisha pia haina unyevunyevu, ndiposa ukihifadhi isioze. Mahala unapohifadhi hakikisha kwamba haipati miale ya jua moja kwa moja na pia hainyeshewi. Tunda ni lishe bora kwa miili ya binadamu. Hakikisha kwamba unakula tunda moja angaa kila siku. Iwapo hupendi ama una shida kutafuna miwa, umepata njia mbadala ya kupata madini yale ya muwa kwa kunywa maji yake tamu. Ni hayo tuliokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.